Nataka kukukaribisha katika kipindi chetu cha The Well of Hope. Majina yangu ni Mchungaji Peter Kariuki, Pastor Smart. Niko na kanisa la Wonders Tabernacle Church mjini Nakuru, na ninataka kukuletea kipindi chetu, na ujumbe wetu wa leo ni ya kwamba it will be like a dream, itakuwa kama ndoto. Na ninapokuletea ujumbe huu, nataka kukuambia ya kwamba huu ndio mwezi ambao tunaamini Mungu, mwezi wetu wa November. It is my month of breakthrough. Nataka kukutangazia baada ya kumaliza mahubiri haya, kwako utajitangazia kuanzia leo, it will be like a dream. Mahali ambapo niko leo itakuwa kama ndoto. Kiwango ambacho niko leo kitakuwa kama ndoto. Familia ambayo inateseka leo itakuwa kama ndoto kwa sababu ya makuu ambayo Mungu atafanya katika maisha yetu. Katika kitabu cha Psalms 126 verse 1 to 3, the Bible says, leading through message the NIV, the Bible says, "When the Lord brought back the captives to Zion, we were like men who dreamed. Our mouths were filled with laughter, our tongues with songs of joy. Then it was said among the nations, the Lord has done great, great things for them. The Lord has done great things for us. We were filled with joy." Maandiko inasema ya kwamba wakati hawa watu waliokuwa mateka walipoletwa Zayuni, maandiko inasema ya kwamba walipotoka katika umateka wao hawakuwa wanaamini. Hawakuwa wanaamini ya kwamba wametoka katika nchi ya Misri. Hawakuwa wanaamini ya kwamba Mungu amewabeba na amewafikisha katika ahadi ambayo alikuwa amewaambia. Kuna ahadi ambazo Mungu amefanya kwetu. Kuna maono ambayo tuko nayo, lakini tunadhania ya kwamba kwa sababu ya shida na matatizo ambayo tuko nayo kana kwamba haitatimia. Lakini leo nimekuja na ujumbe, itakuwa kama ndoto. Kuna viwango ambazo unatamani kufika, lakini unadhania kana kwamba hauwezi fika. Leo nataka kukuletea kukuambia ya kwamba ijapokuwa unajiona uko kwenye umateka, ijapokuwa unajiona uko kwenye shida, lakini kuna siku moja utafika katika kiwango ambacho umetamani katika maisha yako, na kwako utakuwa unajiguza, unajiuliza, kweli ni mimi? Utakuwa unasema kweli, hakika ni kama ndoto ninapojiona ninaendesha hii gari, ninapoona ninaendesha hii kanisa, ninapoona ninaendesha hii huduma, ninapoona ninajenga kwangu, ninapoona familia ambayo ilikuwa na shida imesimama. Itakuwa kwako ni kama ndoto, na utakuwa unatangaza it is like a dream. Katika kitabu cha Acts chapter 12 and verse 9, hebu tumuone mtu mwingine hapa ambaye anaitwa Petero. Acts chapter 12 and verse 9. Maandiko inasema hivi, Peter followed him but didn't believe it was really an angel. He thought he was dreaming. Pia inasema hivi kupitia the same verse, King James. So he went out and followed him and did not know that what was done by the angel was real, but he thought he was seeing a vision. Kuna siku inafika hivi karibuni kwako, na kutangazia hivyo katika jina la Yesu, ya kwamba hivi karibuni utakuwa unajiangalia, unauliza, kweli ni mimi? Maandiko inasema ya kwamba hawa mateka, maandiko inasema hivi ya kwamba watu walinena wakasema, hakika Mungu amewatendea. Nataka pia utaondoka kwa kiwango cha watu kusema, na utakuwa pia unasema kama vile maandiko inasema ya kwamba watu pia wakasema ya kwamba Mungu amewatendea, nawe pia utasema hakika Mungu amenitendea, Mungu amenitoa mbali, Mungu amenisimamisha, Mungu ameniwezesha. Hiyo kanisa ambayo unaona kana kwamba haiwezi onekana, haiwezi faulu, hiyo ndoto ambayo uko nayo unadhania ya kwamba haiwezi timia, mimi nataka kukuambia imefanyika kwangu, na kuna mambo kwangu ninaona kama ni ndoto. Sikudhania naweza kuwa na kanisa, lakini leo niko na kanisa. Sikudhania Mungu anaweza nitajirisha, lakini leo amenitajirisha. Sikudhania nitasimama kwenye wokovu, lakini leo nimesimama. Sikudhania nitakuwa na jamii ambayo niko nayo, lakini leo Mungu Wezesha, niko na jamii. Sikudhania washirika watatoka wapi, lakini leo niko na washirika. Leo nakutangazia katika jina la Yesu, ninapokuombea haya maombi, breakthrough yako inakuja, na ninatangaza kwa jina la Yesu, kuanzia saa hii tunapoendelea, wacha neema ya Mungu ishuke kwako. Hiyo kuvunjika moyo ivunjike, hiyo kuanguka chini yaondoke, hiyo kusikia kushindwa iondoke katika jina la Yesu. Na kutangazia neema, na kutangazia kibali, na kutangazia utukufu wa Mungu. Pahali ambapo Mungu anakupeleka itakuwa kama ndoto. Mtazamaji wangu, najua ya kwamba umebarikiwa. Katika jina la Yesu tunatangaza ya kwamba hiyo neema ikupate katika jina la Yesu. God bless you. Tupatane kanisani pale Wonders Tabernacle Church, iko pale Roundabout ya Eveready, 200 meters away from the roundabout. Kuna kanisa kubwa ya mabati ya blue, na pia najua ya kwamba tutaweza kubarikiwa pamoja na wewe. Karibu sana. Shalom. God bless you.